Wanajeshi wa Marekani wamekuwa exposed, Kiswahili chake tutasemaje? Yaani wameonekana mahali walipo, na safari sio kupitia rada wala satellite, ila ni kupitia smartphone, simu ya mkononi. Wameonekana. Na haya yameongelewa na seneta wa Marekani Ron Wyden, ambaye maana ungeongea Wajemi ingekuwa ni rahisi watu kusema hapana, Wajemi wanaongea tu, lakini ni seneta wa Marekani ametoa hiyo taarifa, na hii taarifa ni kutoka CENTCOM, na CENTCOM ni kikosi cha jeshi kilichoko huko ambacho kinaendelea kupambana huko maeneo ya Mashariki ya Kati au Asia ya huko. Kwa hiyo ndio wametoa hizo taarifa. Kwa sasa hivi wanajeshi wa Marekani wanaonekana walipo na Irani kupitia simu za mkononi, kupitia kitu inajulikana kama commercial location data. Ndio wanajeshi wa Marekani wameonekana. Commercial location data ni nini? Nitaiongelea. Lakini najua hivi vita vya kisasa vimekuwa kidogo vina mambo mengi na si kama ambavyo tumezoea kusikia ama kuona na vile ambavyo dunia ilikuwa imekaririshwa. Na kwenye vita vya kisasa sasa hivi Irani anatumia silaha ambazo ni za hali ya chini sana, lakini kuweza kumsumbua Marekani, ambaye Marekani amejitanabaisha mwenyewe kuwa ana jeshi kubwa, ana mandege makubwa ya kijeshi, ana meli kubwa, ana jeshi bora la Marekani, ana bajeti kubwa ya ulinzi ambayo na vita hivi vimeanza wakaongeza bajeti, lakini Iran anachokifanya kitu tofauti kabisa. Kwa hiyo kupitia hii sasa commercial location data, nafikiri ukiwa kwenye smartphone yako utaona kuna mahali wanakuambia weka on location, unaambiwa hivyo weka on location, na kuna wakati mwingine hata application zingine kwenye simu yako unazi install, kutaka kuitumia itakulazimisha uweke on location. Ni kwamba pale unafuatiliwa na data zinakusanywa. Sasa hii kupitia commercial location data, na hapo nitakwambia kupitia mambo kadha wa kadha, inaweza kunyonywa na wapinzani na kuanza kulenga ama kushambulia kwa drones, makombora na mabomu ya kutegwa barabarani. Yaani kupitia hii sasa commercial location data ambayo ndio wameitumia Wajemi, na hii taarifa wameitoa Marekani kupitia huyu Senator Ron, wameitoa Marekani kuwa wanajeshi wa Marekani wako exposed, vikosi vya Marekani viko exposed kupitia hii commercial location data. Lakini naomba nikuambie kwanza, commercial location data ni nini? Ni data ya mahali ambapo watu wako, lakini inauzwa kwa biashara pia, maanake inatumika kibiashara. Utanielewa vizuri. Kwa lugha rahisi ni rekodi za nani alikuwa wapi, lini na kwa muda gani. Ndio lugha rahisi, ndio hii commercial location data, ndio lugha rahisi. Ni nani alikuwa wapi, lini na kwa muda gani. Na hii inapatikanaje? Ni kwenye simu yako. Simu yako, apps kama vile Google Map, na watu wengi sasa hivi tunatumia Uber, unatumia sijui InDrive, unatumia nini, kwa unaingia kwenye Google Map, manake pale itakutaka lazima uweke on location ili uweze kufuatilia. Kwa hiyo sasa ni kwenye simu yako kupitia kama vile Google Map, Uber, umeona Instagram zinahifadhi ulipo on off location. Iko hivyo. Lakini Wi-Fi au Bluetooth pia, duka likiona simu yako inapita linajua ulipita hapo kupitia Wi-Fi, kupitia Bluetooth, wanajua wakiamua kukusanya data. Lakini kadi za benki, mfano ukinunua kwa kadi wanajua ulinunua dukani pale, wanajua hivyo. Sasa biashara wanatumiaje? Mfano kwenye swala la biashara, matangazo. Ukiwa umepita mfano mbele ya duka la pizza, Instagram inakutumia tangazo, njoo upate pizza kwa punguzo labda la 50%. Wanajuaje? Ni kwa sababu data yako inasema ulikuwa pale, ndiyo maana yake.
Au kufungua matawi mapya. Kwa mfano, makampuni yanataka kufungua matawi mapya. Tuchukulie mfano labda kama Tanga tuseme, labda kampuni ya Coca-Cola inachunguza data na kuona watu 10,000 hupita Tanga CBD labda kila siku, na labda muda wao ni kuanzia tuseme labda kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 1 jioni uwaga wanapita hilo eneo. Kwa basi lazima watafungua duka pale, ndivyo wanavyojua kibiashara. Lakini pia ushindani, duka A linataka kujua watu wangapi wanaingia kwa duka B jirani, kwa iko kwa namna hiyo. Sasa na swali muhimu, data hii kawaida haina jina lako, unaitwa nani fulani bini fulani, no, inaitwa user ID. Unakuta user ID labda imewekwa ile alama ya reli na namba, labda ikawekwa namba mfano 1 2 3 4 5 na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ndivyo ambavyo hii nimekuambia commercial location data namna inavyofanya kazi. Sasa imagine kwa wanajeshi ambao ni wanajeshi wa Marekani ambao kulala ni amri, kuamka ni amri, kufanya shughuli hizo walizoziendea huko ni amri, lakini leo hii zimekusanywa data, wanasema kuna hatari ambayo ipo kwa sababu ya Iran wamekusanya kupitia hii commercial location data mahali ambapo vikosi vya jeshi la Marekani vilivyo. Kwa hii inakuwa ni hatari zaidi kwa Wamarekani. Nikusomea hapa taarifa ambayo wameitoa. Nasema jeshi la Marekani linadai kuwa linakabiliwa na wasiwasi mkubwa wa usalama wa kidigitali, na wakati huu tishio linaweza kuwa halijatoka kwa mfumo wa kombora au ndege isiyo na rubani, lakini kutoka kwa simu mahiri, hizi program za rununu na biashara ya kimataifa ya data. Kwa mujibu wa ripoti ya Richards, vikosi vya Marekani vilivyowekwa katika maeneo ya vita vinavyotumika vinalengwa kwa kutumia data ya eneo linalopatikana kibiashara. Nafikiri unaelewa sasa. Ufumbuzi umeibua maswali mazito kuhusu jinsi zana za kufuatilia kidigitali na mitandao ya utangazaji mtandaoni inaweza kutumiwa na wapinzani. Barua hiyo ilitoka kwa kamandi kuu ya Marekani, pia inajulikana kama CENTCOM, ambayo inasimamia jeshi la Marekani shughuli katika Asia Magharibi. Maafisa wa kijeshi walisema wamepokea ripoti nyingi za vitisho kuhusu wapinzani wanaotumia hiyo ambayo nimekuambia sasa, wanayotumia e-commercial location data. Kwa Kiswahili utasemaje? Sijui ni eneo labda linalopatikana kibiashara, labda kwa Kiswahili. Kwa ufumbuzi umeibua maswali mazito kuhusu jinsi zana za kufuatilia kidigitali na mitandao ya utangazaji mtandaoni inaweza kutumiwa na wapinzani wa kigeni. Barua hiyo ilitoka kwa kamandi kuu ya Marekani, pia inajulikana kama CENTCOM, ambayo inasimamia jeshi la Marekani, na hivyo nilivyokuambia. Lakini data ya kufuatilia au kulenga wafanyakazi wa Marekani katika eneo, mawasiliano hayo yalishirikishwa na seneta wa Marekani Ron Wyden ambaye alisema hivi: huu ulikuwa uthibitisho rasmi wa kwanza kwamba wanajeshi wa Marekani katika eneo linalotumika la vita walikuwa wamefichuliwa kupitia ufuatiliaji wa eneo kidigitali. CENTCOM haikutoa maelezo mahususi kuhusu nani alihusika au jinsi data ilivyotumiwa. Walakini amri eneo la na hilo eneo lajumuisha eneo la Ghuba ambapo majeshi ya Marekani yamekuwa yakifanya kazi katika mazingira ya mvutano mkubwa, ikihusisha Irani na lango la bahari la Hormuz. Na wabunge walionya kwamba aina hii ya data inaweza kufichua mengi zaidi kuliko sio, yani sio eneo tu, inaweza kufichua mengi zaidi. Walisema inaweza kuonyesha mahali ambapo wanajeshi hukusanyika mara kwa mara na jinsi wanavyosonga mbele na taratibu zao za kila siku. Huyu ndio Mwajemi ambaye umekuwa ukiaminishwa kuwa Wajemi hamna chochote, ukiaminishwa kuwa Donald Trump amekuwa kila saa akiongea kuwa tunaenda kuwa wafanya nini, tunaenda kuilipua Iran, lakini Iran wameanza kutumia sasa wameanza kutumia commercial location data kukusanya data na hivyo kusababisha sasa uwepo wa wanajeshi wa Marekani pale Mashariki ya Kati ikawa ni balaa. Maana nimekuambia kwa sababu hapa walioripoti ni Richards ya Marekani, lakini seneta wa Marekani Ron Wyden ndiye ameongea kuhusu haya Kuwa vikosi vya Marekani viko katika hatari ya kuweza kushambuliwa kwa sababu ya hiki ambacho nimekuambia hapa. Kwa hiyo ndugu zanguni, ndivyo mambo yanavyoenda hivyo katika uwanja wa vita. Nikaona ili tuweze kushirikishana ili tuendelee kujua taarifa zinazoendelea huko. Asanteni sana.